Tumezungumza vitu vingi, tumepiga story nyingi sana. Nakumbuka story ya mwisho unataka kuzungumzia kwamba Diamond msanii pekee kuimbisha Yanga Simba. Moja kati ya story ambayo ilitembea pia sana. Kuna kipindi ulikuwa umeandika wewe ni shabiki wa Simba Sports Club kwenye bio yako pale. Lakini pia Wasafi hivyo hivyo Lampard to Chicago, lakini ile ya Simba umeifuta sasa hivi. Yaani haionyeshi kama wewe ni shabiki wa Simba kwa sasa hivi.
Yeah.
Hebu tuweke wazi. Tuweke wazi. Kuna jambo gani ambalo lilitokea hapo katikati?
Mimi kwanza nimekuwa nikipokea watu wote China, na baada ya kuwa mimi ni mfanyakazi wa Chicago toka 2016 17 ndio nimeajiriwa, nikawa naenda China nakaa miezi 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 narudi miezi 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 narudi. Kwa baada ya hapo nikaona ni engo gani ya kuwasaidia watu. Ili wasaidie watu usiwe na upande. Ili uwe baba usiwe na upande. Ili uwe mama usiwe na upande. Ukiwa na upande tu hauwezi kuwa baba. Ukiwa na upande tu huwezi kuwa mama. Ukiwa na upande tu huwezi kusaidia watu. Na ndio maana mimi nilivyoangalia hilo, kwa sababu mimi ni mzazi na watoto wengi, na najua athari ya watoto, najua athari wanaopitia, najua athari ya malezi, najua athari ya wafanyabiashara. Nikaamua mimi sasa hivi nisiwe na upande, nisaidie watu. Na ninasaidia watu kwa lengo gani? Kuwasaidia watu kwa lengo ambayo ya kupata fedha kwa gharama nafuu. Na mimi siwachaje hela yoyote. Mimi hela yangu naipata kutoka kampuni ya Chicago. Mshahara wangu ndio ujira wangu. Wewe nakupambania upate kitu kizuri, ukauze, urudi tena. Aidha umenipenda, hujanipenda, kimini yangu tu wewe upate kitu kizuri. Na wewe ukiwa ni Mtanzania tu, nikikuona airport au China nakusaidia.
Issa, mbona kama swali langu nalikimbia? Kuna jambo gani lilikutokea mpaka sasa hivi tumeona hata zile picha ambazo kwa umeposti kwenye Instagram yako ambazo kwa umevaa jezi ya Simba hazipo, umefuta. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nashinda kwenye Instagram yako sana naangalia
Yeah, so, mimi point ni hiyo. Ukitaka kuwa mtu mwema na kusaidia watu, usiwe na upande. Yaani napenda watu wote, nawapenda Simba, nawapenda Yanga, nawapenda Azam, nawapenda Namungo, na wote nawaahidi kupitia kampuni yangu ya Toto Chicago. Nataka ni hii nchi yetu tutoke hapa twende hapa. Watu walipe kodi official, watu wajue sheria official, watu wajue nini maana ya kuishi, nini maana ya nguvu yako, nini maana ya jina lako. Unakuta msanii mkubwa anavaa jezi ya timu na alipwi.
au matokeo mabovu ambayo ya Simba ilifanya.
Hapa msanii mkubwa anavaa jezi ya timu na alipwi. Una akili kweli? Yaani wewe tayari una brand yako. Unavaa jezi ya timu na una post. Timu ina mabango kibao hapo. Tumia akili. Kwa hakikisha usipoteze muda wako kwa jambo ambalo alikuingizia. Let's say kamari. Kamari ni mchezo wa matajiri duniani huko. Hapa ndo mchezo wa maskini. Tunaua nchi au tunainua nchi?
Kuna baadhi ya story niliyokuisikia kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimfanya ISSA AZAM akajitoa kwenye kuishabikia Simba Sports Club ni siku ya Simba Day, Ali Kiba kupewa nafasi ya kuperform. Ni siku ambayo inaeleza kwamba ilikukwaza kwa nini Ali Kiba apewe nafasi ile na sio Diamond Platnumz. Moja kati ya habari na story ambayo niliipenyezewa kwa sababu nikutana na Issa nitamuuliza hii ina ukweli wowote Ali Kiba kupewa eh?
So kweli Ali Kiba ni msanii mzuri na anafanya kazi zake nzuri na nakubali wasanii wote. Mimi sina haja ya kuzungumzia watu vibaya. Na mtu yote ambaye before leo kumkwaza anisamehe sana. Na ndio maana mnaona hivi sasa bio zangu na posti nimetoka kununua sanda. Unanunua sanda kwa ajili ya mwisho wako. Unanunua sanda kwa ajili ya watu msibani, wasiongopee watu. Kumekuwa na baadhi ya wahuni marehemu wakifa wanaanza kusema kuna madeni. Bro, mimi sidai na mtu yote, sina deni na mtu yote, sina kaida ya kukopa mimi. Na huko nakula ambacho nachopata. Na nimenunua sanda yangu. Ukiingia kwangu kuna kulia kabati yangu ya mbao ya mninga nimeitia juu pale sanda yangu, kwamba ikitokea nimefariki saa 4 nizikwe mchana, ikiwa ni asubuhi nizikwe saa 4, nikiwa saa 7 basi nizikwe jioni. Yani nisilale, na sanda yangu ipo, na hakuna mchango wowote utaofanyika kwenye mazishi. Sisi Waislamu kazi ni moja tu, kuoshwa, kukamuliwa uchafu wa tumbo na kuvishwa sanda. Mimi sanda yangu ninayo. Mtoto wa kike anavaa mita 16, mtoto wa kiume anavaa mita 14.
Kwa nimenunua sanda yangu na sanda yangu nayo ni kwa ajili ya mwisho wangu. Kuna watu wanasema kwa nini Issa unaongea swala la kifo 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 kwa sababu gani? Utakiwi kuwa muoga ukiwa mwanaume, utakiwi kutishwa na mtoto ukiwa mwanaume, utakiwi kurudi nyuma ukiwa mwanaume. Na ndio maana hata kwenye mahusiano ukiona jambo ni gumu kwako, kaa nalo mbali. Huwezi kuwa na mwanamke ambaye hesabu zake na wewe ni tofauti. Hata kuua tu. Wanawake wengine ni watu wa matumizi, matanuzi. Hawezi kuwa mpenzi wako. Yule mwanamke mfanye kuwa dada yako, umuoneone tu. Saizi dada, shikamoo dada. Sio dada mpenzi wako, umuwezi.
Au kale kamsema kwamba mikono una kazi mbili.
Unaambiwa mtoto akijifunza kutembea kuanguka ni kawaida. Ugomvi katika mapenzi ni farazi mama. Ugomvi katika mapenzi ni farazi mama. Mkono ulokuwa unanipapasa kifuani leo unanipungia. Haji Manara Dulla Makabila zai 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 Lisa zai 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 nyota wa mchezo.
Ni majibu hiyo. Okay, mtuje hapa. Comment ya semaji uliiona? Semaji la CAF.
Sijaona. Mimi nilipata bahati ya kupata kadi ila
Alikuja kipindi unatua kutoka China. Semaji la CAF alikuja akacomment pale akasema kwamba Issa karibu sana tupambanie kispika chetu. Nikaona Issa hujajibu ile comment.
Nasikia kelele huko wanalia, sikia kelele huko wanalia, ale nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele wanalia.
Kwani comment Issa, mtu weke wazi, kwa nini hujajibu comment?
Kwani vipi? Kwani vipi? Wala sana Ahmed Ally, tunamkubali aso zake azofanya, Mungu amjalie sana. Na sisi kama Tanzania ambao ni wazalendo na tunaishi nchi za jirani huko ughaibuni, tupo kule, lakini ili usurvive maisha ya nje lazima pesa itoke hapa.
Kwa hiyo umeichunia comment.
Kwa hiyo sijaichunia comment, niliona ni respect sana, na mimi kama Mtanzania nawaheshimu Simba na Yanga, naheshimu sana haso zao. Kwa mimi bana anasema nasikia kelele huko wanalia.
Uone kuna watu wanaweza wakadhani kwamba mashabiki wa Simba.
Au nisikie.
Tumalizie kwa hii. Mimi nataka tumalizie.
Unaambiwa leo leo ndo leo leo kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho. Sasa
I like song this leo leo ndo leo leo say Yanga leo ndo leo Yanga, afu nasikia kelele huko analia, au Simba. Kwa mimi nawapenda Simba, napenda Yanga kwa sababu hawa ndio wanafanya tupate mishahara, watu wapake mizigo. Kwa mimi ni kijana wa watu. Angalia pale kwa redio yangu nimeandika Issa mtu wa watu.
Issa, kuna watu wakisikia hivi na unaimba nyimbo ya leo ndio leo wanaweza kujua kwamba Issa ushahama.
Leo ndo leo na nasikia kelele, manake sisi is team Simba na Yanga ni familia zetu.
Ushahamia kwa wananchi.
Uweze kusurvive, uweze kwenda popote bila kusikia Simba na Yanga.
Kwa sababu haumii kabisa, yani na Simba haumii kabisa.
Yani ukipata bahati ya maisha niliyopitia nikiwa China na nilivyojifunza, basi utakuwa umepata imani kubwa sana, kwa sababu ukutana na kijana mdogo, umri mdogo, amiliki viwanda kama 100, afu ana miaka 22. Sasa unashangaa wewe, rafiki yangu mimi na 40 sasa hivi, rafiki yangu leo mbona sielewi?
Na clown yangu.
Na clown tu wanataka kuniua. Ni mfukoni na milioni kila mtu anataka 10,000. Sasa unashangaa una kumbe tumechelewa. Sawa. Wenzetu sheria iko wazi sana. Wenzetu nchi yao wanafanya kazi sana na wana nguvu kama sisi. Sisi Mungu ametujalia kutupa nguvu. Allah ametupa wanawake wazuri Tanzania. Shia sikwambie mtu kaka. Nchi hii ndio nchi ambayo ina wanawake wazuri.
Kwa hiyo uko China huwa wa China unaonaje? Wanawake wa Kichina.
Wapo lakini hawanishtui kama Watanzania. Sha tumejaliwa wanawake wazuri. Na ndio ukaambiwaje wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu waoe wake wanne wanne. Haujaambiwa ukaoe wandengeleko watupu au ukaoe Wazalamu watupu. Kaoe makabila, kaoe laza Mwarabu, Msomali, changanya katika wake zako wale, uwe kama Mwinyi, uwe kama mfalme.
Tofauti. Tofauti.
Sasa mtu akuta anaambiwa wake wanne, ana wote wanengeleko.
Hao wote Wasambaa. Hao wote sijui wote Wazarabu. Haitakiwi. Kaoe wanawake tofauti tofauti. Ndio sharia ya dini ya Kiislamu. Kachanganye ladha. Hata ukiwa na watoto wengi huwezi kufa maskini wangu. Mwanao wa nne ni Mwarabu. Mwanao wa sita ni Mpakistani. Unaiona ilivyo?
Umechanganya. Kwa hiyo tutegemee Mchina.
Mix. Mi kwa uwezo wa Allah na nitagusa kidogo, nitachanganya na nitakuwa na wake wengi. Sasa hivi na watoto sita.
Si China tunaongeza mtu.
Sasa hivi na watoto sita. Hesabu yangu mimi nimezaliwa mmoja. Kufa yangu ni siku moja. Mungu ni mmoja. Ila zawadi yangu nitapata watoto wengi sana inshallah. Kwa sababu nataka na watoto 50 au 65.
Hivi sasa una miaka mingapi? Mbona kama bado mdogo?
Mimi ni mdogo ukiniangalia, ni mdogo lakini ukinitathmini sana ni mtu mzima. Na nashukuru sana Wachina wamenipa nywele. Unajua nilikuwa hapa nilikuwa sina nywele.
Bwana zinarudi.
Wachina wamenipa nywele. Kwa hiyo unaambiwa hakuna kipara, China ipo. Hakuna kipara, to Chicago ipo.
Kule unakupa
Yaani hakuna kipara, to Chicago ipo, China ipo. Njoo nitakusaidia.